Shida ya kanisa sio wa Kristo. Shida ya kanisa ni watu wasio na uchungu na wasiojua majira ya Mungu walioshika nafasi za uongozi. Kwa hiyo maswali yote ambayo tunayo kama nchi, Mungu akitaka kuyajibu huwa anawatembelea wale wanaouliza maswali. Hivi kweli nchi yetu ina miaka, leo imefika mingapi? 61 ya muungano. Ina miaka, huu ni mwaka wangapi wa 60 na ngapi? Ikifika Disemba 9 itakuwa 63 ya uhuru. Hivi kweli na rasilimali zote na kila kitu, nchi yetu imeshindwa kumove? Kuna watu wanauliza maswali ya hivyo moyoni, hao ndo Mungu atawatumia. Hata kama hawana uwezo, hawajasoma sana, hawafanani, those kind of men ndo Mungu anawaulizia. Mungu hatumii watu wenye uwezo, Mungu anatumia watu wenye uchungu. Watu ambao wakiona jambo haliko sawa inawauma, hao ndo Mungu anawatumia. Kwa hiyo kulikuwa na Gideon anajiuliza maswali peke yake. Tumesikia miujiza mingi, Mungu amewahi kufanya mengi. Huyu Mungu alikufa? Huyu Mungu kuna kitu kimemtokea au ametekwa? Kwa hiyo alikuwa na maswali, ikabidi malaika wa Bwana atumwe. Ukisoma hiyo Waamuzi 6 kuanzia 11 utagundua.